Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ulisema asiyefanya kazi na asile. Niko Dodoma kwa ajili ya kufanya kazi. Nilikuomba show ya Temeke ikafanikiwe, hilo likatimia. Nikakuomba unisafirishe kutoka Dar mpaka Dodoma salama, na hilo limetimia. Baba, nategemea nguvu yako, maadui nikawashinde, chuki, wivu na roho mbaya na ushirikina ukavichome kwa fire toka mbinguni vikageuke majivu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, damu yako ikanifunike utosi mpaka unyayo. Roho Mtakatifu usiniache ukae kiongozi wangu usiku wa leo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nakutegemea wewe, ulinipa kipaji wewe, na unajua navyokupenda na unajua navyokutumainia. Baba, kila kitu ni wewe, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Nafasi kubwa ambayo siku zote umekuwa unaipata ni kupata story ambazo ni nyororo. Yaani hapa tunakwambia story ambazo ni Konki Master ambazo zimeenda deep zaidi kuweza kuelezea mambo mbalimbali kama vile lifestyle, habari, maisha ya mastaa, lakini pia muziki na burudani kwa ujumla. Kaa hapo hapo ili uweze kupata story nyingine konki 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 Master. Now now ni moja kati ya msemo ama jina maarufu ambalo linazidi kuongelewa sana katika kitaa mbalimbali cha Bongo Tanzania. Bana, issue kubwa ni kuhusiana na Konki Master ambaye tunamfahamu ni Godfrey Tumaini maarufu kama Dudu Baya. Hivi sasa amekuja na jina lake jingine, anajiita Konki Master, na amekuwa anafurahisha zaidi watu ambapo wanapomtazama akiwa anatamka jina lake kwa madaha fulani hivi, anaenda kwa maringo fulani hivi, anakwambia Konki, anatulia kidogo, anakwambia tena Konki, anatulia kidogo, and then anakuja tena malizia na ile Konki Master. Kwa hivyo utajaza mwenyewe. Mchezo usiuchezee wewe kabisa, chapa ilale. Bana, tutoe shout out pia kwa wale wote ambao wamekuwa wana subscribe lakini pia wanatoa maoni yao, habari kubwa zaidi ambazo tumekuwa tunakuja nazo kwa ripoti zetu konki ndani ya Mwendokasi TV. Na kama ulikosa story kuhusiana na mpambano mkali wa Zari pamoja na Diamond, lakini pia Hamisa Mobetto pamoja na mpenzi wake mpya ambaye aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram na watu tukajua kwamba ni mpenzi wake, na ilhali pia ukiangalia maneno ambayo aliyatumia maneno fulani hivi ya kumtoa nyoka pangoni, hata ukiyasoma tunahisi kama anaongea hivi. Hebu kuperuzi hapo kwenye channel yako pendwa ya Mwendokasi TV na utaona vibe kubwa ambayo tulikuja nayo kuweza kuwekea karibu mpango huu hapo. Story konki for now ni kuhusiana na Wasafi Festival ambayo yote tunaifahamu itaanzia tarehe 24 mwezi huu hapa kipande cha Mtwara kule, na tunaona pia maandalizi makubwa ambayo yanazidi kufanyika hivi sasa, na tunategemea pia performance kubwa sana kutokea miongoni mwa wasanii ambao pia watasanuka kipande hichi hapo ni Dudu Baya. Dudu Baya tunamfahamu mambo yake since way back, mshikaji anafanyika poa sana, na tunafahamu pia vibao vyake vingi zaidi ambavyo vikuja kuwavuruga watu kama vile na kupenda mpenzi. Sasa msanii wa Bongo Flava Godfrey Tumaini maarufu kama Konki Master kwa sasa, yeye amesema hajafurahishwa na majibu ya msanii mwenzie Alikiba aliyemjibu Diamond Platnumz juu ya kumtaka ashiriki kwenye tamasha lake la Wasafi Festival. And of course Diamond tunafahamu kwamba alimuomba Kiba aweze kushiriki katika Wasafi Festival, lakini Kiba kupitia ukurasa wake wa Instagram alijibu kwa utani. Kwanza alianza kuposti ile picha ya Mr Bean. Aliposti picha ya Mr Bean, na tunakumbuka pia hata maneno ambayo alikuwa ameandika alikuwa ni kama ya kejeli fulani, ingawa watu wengi waliangalia wakajua ni majibu ya Diamond, lakini haikuwa imeonyesha direct. Hakuwa na muda mrefu zaidi akaja na posti nyingine, akaweka ndege mmoja hivi amechunguka mdomo, alafu na kifaranga cha kuku kikiwa kinaonekana ndani ya yai. And then maneno pia yaliyotumika yaliwacha midomo wazi baadhi ya wafuatiliaji wa Instagram na wapenda burudani Bongo TZ. Akaja pia na chapisho lake jingine. Hii ilikuwa nadhani ni baada ya management nzima ya Rockstar kuweza kukaa chini na kujadili mpango huu hapo, na ilikuwa ni baada ya makubaliano ama mawasiliano ya manager yake 7 pamoja na kina Salam tokea pale WCB. And then akaja na chapisho lake konki kwenye akaunti yake Instagram kubwa sana, akasema kwa sasa na majukumu mengi ya kuzindua kinywaji changu cha Mofa katika nchi jirani. Akasema kwamba ila nachoweza ni kudhamini tamasha hilo kupitia kinywaji hicho kwa maana ya Mofaya, jibu ambalo wengi pia walichukulia kama ni dharau fulani hivi. Kwa hivyo ni moja kati ya majibu ambayo moja kati ya watu ambao waliliona kwamba si la kawaida, alipaswa ashiriki moja kwa moja, alipaswa aoneshe mchango wake moja kwa moja kwenye burudani kama hii hapo. Konki Master amekuja na anasema kwamba hiyo ni dharau kubwa sana, Alikiba hakupaswa kuchukulia hivyo. Diamond alikuwa na busara sana na alifanya kitu kikubwa sana. Bana, majibu hapo yameonekana kumchafua sana Konki Master.
Alikiba hakupaswa kufanya hivyo. Global TV waliweza kumpata akiwa maeneo ya kipande cha Kusota. Walimuuliza pia maswali Konki kuhusiana na mchongo huu hapo, majibu yake yakawa kama hivyo kwamba Alikiba alipaswa tu ashiriki moja kwa moja kwa sababu kama mabifu anabidi wayaache, na sasa hivi maisha kama wao wanamuziki pia wanahitaji kuishi kama marafiki, ndugu moja, wapendane pia, kwa sababu ukiangalia pia hakuna sababu ya kubaki na ule utimu, timu Kiba, timu Mondi, timu Zari, timu Mobeto, timu Wema Sepetu, timu ziko nyingi sana hapa Bongo, lakini acha tu iwe hivyo. And then akazungumzia pia kuhusiana na yeye alivyokuwa na beef pamoja na Mr Nice. Beef lao ni kubwa sana. And of course mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu wanaweza kuamini kwamba washikaji wako beef kinoma. Mambo mengi sana yajitokeza na aliwahi pia kumpiga Mr Nice. Bana, asante sana Mr Konki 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 Master kuweza kutuhusisha na mchongo hapa, kuweza kutuweka karibu na story hapo kubwa sana ambayo pia tumeifahamu. Na jina lako limekuwa ni kubwa sana. Jina la mshikaji limekuwa kubwa, yani zidi kuwa kubwa squad. Moja kati ya ma legendary ambao pia wanakuja kuwa tishio sana kwa sasa hivi inaonekana iko hivyo. Na ukiangalia pia hata mwenzake Mr Nice ambaye amehamia nchi jirani, amehamia Kenya, kwa hivyo na amebakia Konki Master huku TZ. Na anaendelea kufanya vizuri zaidi. Mpita katika ukurasa wake wa Instagram kaangalia katika moja kati ya account yake Konki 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 Master ambayo anaitumia hivyo. Nimekuta pia chapisho yake kuhusiana na show yake kale ambayo ameipiga pale. Ilikuwa ni usiku wa Konki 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 Master, kipande fulani hivi cha Temeke ambayo alifanya Temeke usiku wa kuamkia hii leo, na nikakuta pia caption yake kubwa ambayo imeandika Konki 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 Master asema asante sana Mungu, asante sana wana Temeke kwa love yenu jana. Kesho ni Maisha Club Dodoma. Wadau pia wanasubiria kwa mkubwa sana show kubwa kama hii hapo. Comment zimekuwepo, sawa, show mkali. Haya. Caption hiyo pia ameiweka kwenye akaunti yake maarufu ya Dudubaya TZ, akaandika hivyo hivyo. Lakini video ambayo aliiweka kwenye hiyo post yake, aliweka kile kipande akiwa jukwani anauliza wadau, agongwe asigongwe? Basi vibe ilikuwa ni kubwa sana kutosha. And then tumeona pia watu wengi wamemiminika na comments za kutosha. And shout out kwa DJ_Best amecomment na kuandika kama unamkubali Konki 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 Master uli chafu, Dudubaya kamtagi, anatisha, gonga like. Mackenzie Ngoro 7 anatumia hivyo, ameandika jamani ndugu zangu tujitahidi kuweka Konki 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 Master ziwe tatu. Jamani mnitake radhi, sio mbili wala moja, ni tatu. Anakuja kusisitiza huyu mshikaji. Wengi wameandika Konki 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 Master uli chafu, wamecomment kihivyo. Hayo mwanetu amekuja kutuhusisha na mchango mwingine kabisa. Anaitwa Patrick Nziku PN. Amesema Konki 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 Master ili kuonesha heshima kwa kazi inayokupa kipato na kwa heshima yenu kwa kulea muziki wa Bongo Flava, naomba muonyeshe adabu huyu anayejiita Harmorapa kamtagi. Hana adabu, kiki zingine za kijinga, hebu mtafute yule ni mwanao. Unachapa tu. Hawezi kuletea ujinga kwenye mambo serious. Atuzisha na kuhusiana na Harmorapa kuja na kiki yake nyingine ambayo pia alikuja kuomba msamaha kwa Dudubaya kuhusiana na kwambia alikuwa anamtumia tumia kutafutia wale washikaji kwa ajili ya kusababisha mipango fulani mingine kabisa, mambo ya ushoga. Na hiyo issue ishapita pia. Asante sana kwa time yako. Issue kubwa ilikuwa ni kuhusiana na maneno ya Dudubaya baada ya kuhojiwa kuhusiana na majibu ya Alikiba, kile ambacho alikijibu baada ya kuhitajika kwenye Wasafi Festival. Ukitoa maoni yako chini ya video hii, mpango mzima utakuwa ni welele.
Asigongwe. Wangapi wana malinda mikono juu? Ambao wana malinda nyosha mikono juu. DJ twende, DJ twende, DJ.
Mwenyezi Mungu Baba, ulisema asiyefanya kazi na asile. Niko Dodoma kwa ajili ya kufanya kazi. Nilikuomba show ya Temeke ikafanikiwe, hilo likatimia. Nikakuomba unisafirishe kutoka Dar mpaka Dodoma salama, na hilo limetimia. Baba, nategemea nguvu yako, maadui nikawashinde, chuki, wivu na roho mbaya na ushirikina ukavichome kwa fire toka mbinguni vikageuke majivu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, damu yako ikanifunike utosi mpaka unyayo. Roho Mtakatifu usiniache, ukae kiongozi wangu usiku wa leo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Baba, nakutegemea wewe, ulinipa kipaji wewe, na unajua navyokupenda na unajua navyokutumainia. Baba, kila kitu ni wewe, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.